Thank you for watching KTN. Welcome back. This is News Desk. Residents under the Kiambu Town Residents Association are preparing to petition Kiambu Governor Kimani Wamatangi, seeking urgent intervention to protect a three-parcel of land that they claim is under threat of illegal acquisition. According to the residents, the land currently hosts residential quarters for administration, police officers, and is strategically located adjacent to the ongoing Kiambu Affordable Housing Project. The association maintains that the parcel serves a critical public purpose and should be protected from any attempts at private takeover.
Kuwa mahali hapa kwa sababu katika hii fence ama hii wall ya affordable houses, ukienda nyuma ya wall utaona ya kwamba nyuma ya wall ndio nyuma ya nursery yetu. Kwa hivyo hiyo nursery yetu iko karibu kubomoka, na kwa sababu ya mambo hayo ndio tumekuwa tukifikiria tuweze kuenda kwa gavana wetu Daktari Kimani Wamatangi ndio tuweze kutafuta haki yetu, na tuna hakika ya kwamba tutapata haki yetu ya kukaa mahali hapa.
Kuna mtu binafsi anajifanya yeye ni mkubwa katika hii serikali, anataka kufurusha hawa askari wetu, anataka kufurusha hii kanisa letu ili akuje achukue hii shamba, ajenge vitu zake, auze, atuache hapa na shida. Kanisa na hawa wana AP ambao wanakaa kwa hili shamba, tafadhali, na hii shule ya nasari, tafadhali, pendekezo letu wasiguzwe mpaka wakati document zote, approval, drawing, survey work zitawekwa kwa meza na kuwe na public participation.
Environmental stakeholders have urged the public not to dispose plastic products, saying